Yes.
Sasa ikafika siku huyu mtoto akaanza kuchange. Saa zingine anaweza tani paka, saa zingine anatani mbwa, saa zingine nyoka.
Au hapo ndio nilikuwa nataka anatani aje? Huyu ni mtu sasa, anatani anakuwa paka ukiona.
Alikuwa anaanza kulia kama venye mtu akipapa analianga. Analia, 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 anajikokota kanakuwa kadogo, sasa unashtukia ni kaumbo. Ikaenda hivyo akapotea.
Kanalia, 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 kanaenda kanakuwa kadogo. Kidogo kanakuwa umbwa. Ukiona?
Ama kama tumelala nastukia sikamelala, nilikuwa nalala na wao kwa kitanda moja, mimi niko huku, mmoja namweka hapa, mwingine namweka kwa miguu. Alafu saa zingine naweza zima taa, nikizima taa nastukia mtoto hayuko, venye alikuwa amelala ni hizo manguo zake na hii mchanga, hii mchanga ya mtoni, changarawe hiyo. Alianzanga hivyo.
So sasa huyu mmoja anabadilika na kuwa umbwa.
Lakini ikafika siku akachenja akakuwa nyoka na akaenda kabisa, sikuwahi muona tena kutoka 2022.
Na huyu mwingine, huyu mmoja anakuwa umbwa, mwingine anakuwa paka.
Huyo mmoja ndiye alikuwa anasumbua wakati ule. Sasa wenye alipotea 2022 January. Akapotea kabisa, nikakaa nikakaa simuoni. Sasa nikakuja hiyo 2022 November ndio huyu mwingine pia na yeye alianza. Akaanza kidogo kidogo kawaida, ikafika siku akaanza kuchange tu kama ule.
Akaanza kuchange paka, umbwa. Huyu wa kwanza alichange akawa paka, umbwa na akaenda kabisa.
Lakini mwishowe alikuja kuenda akiwa nyoka, kuenda kama mbwa.
Alikuja kugeuka akawa nyoka na akaenda. Ukiona?
Nikimpeleka shule.
Ukimshika hivi. Akaanza kulia. Na.
Alinini haraka tu akaenda huko, akachange akiwa huko mbele.
Alitupa mkono ukiona na macho. Akatupa mkono na akaenda na akawa nyoka na akaenda.
Alikimbia hii side tulikuwa tunatembea hivi, sasa akaenda huku akajirusha hivi, ile nyoka ya red iko na nini hapo hivi.
Ile kiko.
Lakini wacha tu nikuelezee venye hiyo shida ilianza. 2012 kuna mbwa baba yangu alileta nyumbani.
Nini?
Mbwa.
Umbwa.
Na hiyo mbwa ilikuwa inakula chakula, ilikuwa inakula tu pesa. Sasa siku moja juu pesa peke yake.
Umbwa ilikuwa inakula
Sasa baba yangu na mama yangu
Ngoja, enda pole pole. Baba yako akaleta umbwa na baadaye kule chakula inakula pesa.
nyumbani, Ilikuwa inakula pesa.
Pesa inatoka wapi?
Inaenda kama kwa duka ya mtu, kama chadhe hivyo inakula.
Inauma inachomoka.
Sasa 2013 mama yangu alikuwa anaishi huku Nairobi na mzee.
2013.
Wanaishingi hapa Eastleigh. Sasa akatutumia pesa, kulikuwa na chama ya watu wa familia walikuwa wanakuja hapo kwa mboma. Ile umbo ikakuja ikakula ile pesa yenye tulikuwa tumetoa na sister yangu tuendee maziwa na vitu zao za kuwa.
Inatafuna inameza.
Ilikuwa inakula ina meza. Sasa tukaulizana tutafanya aje na hatuna otherwise itabidi tuchinje hii umbwa. Tukachinja, lakini kutoa damu tukatoa 78,500 kwa hiyo tumbo. Sasa wenye tulitoa,
Tulia kidogo. Tulia kidogo. Pastor, mimi najua hakuna kitu. Mimi nimewahi ombea mtu kakitu kanatembea kwa nyumba hivi kanageuka kanakuwa kitu kubwa kinachoma meza. Tata. Sasa huyu anaweza kubadilika saa hii achome nguo za watu. So mkae tuchonjo. Wewe wacha kutoroka. Wewe. So mlipochinja twende sasa. Nani alichinja kwanza?
Mimi ndio nilikata.
Na haikukuuma?
Haikuniuma.
So mkachinja kwa tumbo. Mkaenda kwa tumbo ya chakula.
Hakukuwa na chakula, ni pesa tu.
Hiyo tumbo mahali vile inakuanga ile mafi. Yaani ile buyuma wa mwiyo. Haikuwa na mwiyo.
Ni pesa zilikuwa ndani.
Ni pesa tu. Nani ako na umbwa tukachinja? Then now mlipochinja mkapata pesa ngapi?
78,500. Alafu kila mmoja 500.
Ngoja, 78,000. Eh bwana. 78,500. Hiyo ni mwaka wa lini?
2013.
2013. So then mkatoa hiyo pesa. Sikiwa tu sawa. Asina ndamu.
Haikuwa na damu mbwa yenyewe.
So hata vile ulikata haikuwa na damu. Na mlipochinja ndani ya tumbo haiko na maji, pesa haijaharibika nini? Ilikuwa tu imekauka.
Zilikuwa zimejipanga tu mpya mpya.
Simejipanga tu. Sijawahi sikia hii. Hii sijawahi sikia. Ulinijua aje?
Kuna jamaa mwingine customer wangu alinidirect hapa nikakuja kuja, lakini sikuweza kukuona. Nilikuwa nakuja tu na huyo msichana, lakini tukipika pale kwa nini pale chini, tukipanda nini, tunazunguka hapo kwa lift, tunaenda tukirudi hatuoni kwako.
Ukiwa na huyo mtoto alipotea.
Nikikuja naye hatuonani hapa.
Mkikuja naye amuka mnaona hapa.
Nimekuja naye karibu mara inaenda 10 na, lakini hatujaiona hapa.
Mnapanda mnafika juu mnashuka tena.
Na ama tunazunguka tunapika huko railways tunarudi hatuoni.
Oh, mnaenda railway mmuoni mnarudi.
Tukiambiwa ni hapo mtu, tukipata hao masoja pale wakituweka hatuoni, tunazunguka kwa lift tu tukirudi.
Na muoni watu wako lift.
Watu si wako, lakini tukipika sijui ni nini juu mimi sioni hiyo namba yenye tumefinya tukiingia.
Okay. Ndio sababu tunarudisha huyu mtoto. Tunamrudisha. Tunamrudisha na atakuja naye hapa Jumapili. Utapata huyu mtoto kwa nyumba yako. Out! Out! Demon! Mwache mara moja. Mwache. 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 Out! Moto. Moto ndio semeni fire. Sema fire fire. Fire! Kufa mara moja, rudisha mtoto. Rudisha mtoto wake. Rudisha mtoto. Ile connection unatumia kwa huyu mama kukula watoto wake, nimekata hiyo connection mara moja. 1 2 3. Die! Die now! Die now! I set this lady free. Lete hapa. I set you free. Lala. Watoto wako ukilala ukiamuka utawapata. Acha lale. Sunday atakuja na mtoto wake hapa. Huyu alitoroka. Huyu alimchukua, tunamchukua kule baharini, tunaleta mtoto yake. Wangapi naamini hiyo inawezekana? Najua sasa utainua tu mikono, maana kwa chochote tu kile kitatendeka. Lakini Sunday atakuja na mtoto yake. Tunaamrisha mtoto mahali alipo aje mara moja. Baba, kwa jina la Yesu, hivyo tu tunaweka mama huyu free. Tunamweka free. Pindua uso yake. Pindua uso hivyo. Tunamweka free. Watoto wake warudi. Watoto wake warudi. Warudi. Tumekata kila connection ya kipepo. Walioiba watoto wake waaibike. Tunamwekea malaika mbele na nyuma, kando na kando, watoto wake warudi. Roho ya majini out in Jesus mighty name. Free. Amuka mama. Hata leta huyu mtoto mwingine tumuombee. Leta huyu mtoto. Amuka mama. Free. Leta huyu mtoto tumuombee pia huyu mwingine anaweza kuwa alipewa pia majini. Acha kakuja hapa. Kama ni kajini nikigusa na mafuta katapanua mdomo. Msongeshe hapa. Nikimwekelea mafuta ukiona amepanua mdomo ujue ni kajini.